Zungumza mke wangu kipenzi.
Kwa nini unamsaliti chifu?
Unamaanisha nini?
Nimesikiliza mazungumzo yako we na mlinzi mkuu. Hivi mume wangu, huoni unachokifanya hicho ni hatari kwenye familia yetu? Ikija kugundulika kwamba wewe unahusika, sio sisi tu, ila ikija kugundulika ukoo mzima tutauawa kwa usaliti unaofanya.
Wewe kumbuka, umekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kuja kunipikia na kunilea, sio kuingilia mambo yasiyokuhusu. Wewe ni mke wangu tu. Kauli yako moja ni kudai penzi kwangu na kunipa chakula. Umenielewa? Sitaki tena kukusikia ukizungumza kauli kama hiyo. Sitaki. Ukitaka kujua upande wangu wa pili, ukitaka kujua ukubwa wangu ukoje, basi zungumza tena. Na haya maneno uliyozungumza hapa, nikiyasikia yanatoka kwenye kinywa cha mtu yoyote na yametoka kwako, nitakuua. Nitakuua. Kwenda ndani. Uzaole. Uzaole moyo Kanelia. Kimya.
Kitana mama oh kitana.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Shiva mama.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Shiva mama oh.
Ngalewa, mtabiri wa himaya ya Mantale. Nimekuja hapa kukushukuru na pia kukwambia tutakuwa pamoja mimi na Binyanza kuhakikisha unaenda ndani ya msitu wa kifo salama na kurudi salama.
Kitana, haukupaswa kufika mahali hapa, kwa maana wewe ukiingia katika himaya hii ni kuhatarisha maisha yako. Unafahamu fika ukomo na mipaka wa nguvu zako. Haukuwa na sababu ya kuja, kwa maana ninajua ninachokifanya na nimeridhia na kukubali moja kwa moja kwenda ndani ya msitu wa kifo. Hivyo huna sababu ya kunishukuru.
Ngalewa, nimekuja kukuomba na kukusisitizia unapokwenda kwenye msitu wa kifo urudi na babangu akiwa salama.
Mimi labda nikwambie Kitana, kuhusu usalama, uhai na uzima wa baba yako ni kitu ambacho mimi siwezi kujua wala siwezi kukisemea kwa sasa, mpaka pale nitakapoweza kuingia ndani ya msitu wa kifo na kuweza kutoka salama. Kwa maana hatujui bado kama baba yako kule ndani ya msitu wa kifo yuko hai au amekufa. Lakini pia hatujui kama mimi nitaweza kwenda salama na kurudi salama. Ni miungu pekee ndio anajua yote hayo. Hivyo ushauri wangu kwa hivi sasa sio wewe kuzunguka na kulandalanda, bali ni wewe kukaa chini na kuomba kwa miungu waweze kumpa uhai na usalama baba yako, lakini pia mimi niweze kwenda na niweze kurudi nikiwa salama.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana.
Najua kwamba mimba ni ya kwangu, lakini kitendo cha kumpa mimba chifu hakijakaa sawa kabisa. Nandela, mimi nina nguvu, bado nina nguvu za kumhudumia huyo mtoto mpaka anapokuwa, bado nina nguvu za kumlinda na kumjali huyo mtoto. Sasa kwa nini umpe chifu? Sikiliza Nandela, usinifanyie hivyo. Naahidi kuwa baba bora na mwenye malezi bora kwa mwanangu.
Usinifanyie hivyo Nandela.
Koma wewe, tena nyamaza. Mtoto yupi? Mimba ipi? Mimi na wewe tulikutana wapi? Saa ngapi? Nisikilize nikwambie, usije ukazungumzia tena hilo swala. Hii mimba ni ya chifu. Sihitaji kusikia huo upuuzi wako kwenye masikio yangu.
Nandela, siku zote uongo hujitenga na ukweli. Mimi najua ile siku ambayo tumekutana ndio siku ambayo umebeba huo ujauzito. Huo ujauzito ni wa kwangu mimi, sio wa chifu. Najua kabisa kwamba chifu hayuko vizuri kitandani. Kulingana na umri wake na majukumu alionayo, hawezi kukupatia wewe hiyo mimba. Mimi ndo nahusika. Naomba nipatie damu yangu.
Chaba, unaonekana umechoka kuishi kwenye hii himaya, si ndio? Na kuonya kwa mara nyingine, usizungumzie ujauzito wangu kwa maana haukuhusu. Sasa kama umechoka kuishi kwenye hii himaya, endelea kuzungumzia hilo swala na kuahidi nitakupoteza.
Ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus. Ha, ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus. Ahene, ahene, Anita bab, Anita bab, Anita. Ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale.
Ahena mantari mtukufu Zumo.
Amani iwe nayo mwana Mantale.
Samahani, kwa nini uko peke yako na una mlinzi unatembea katika himaya? Ni mara chache sana kukuona ukiwa peke yako. Kuna shida?
Kuna mtu namtafuta,
Ni nani huyu? Niambie mimi. Mimi kila mtu naweza nikawa najua habari zake. Ni nani huyu?
namtafuta Kitana.
Kitana? Mimi najua Kitana alipo. Muda si mrefu nimepita anapoishi. Tena sio yeye tu, hata mwenzie nimemwona. Wapo wawili.
Mwenzie? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mtukufu Zumo, kama unaniahidi utanipa chochote kitu au utanipunguzia kwenye 50% za mazao, mimi nitakuonyesha. Maana sina chochote kwenye 50% nawaza nitapata wapi? Kwa hiyo kama unaniahidi utanipunguzia na kupeleka alipo Kitana.
Sawa, twende mara moja.
Uko tayari? Aya, nifuate.
Chaba, umetoka wapi na Malkia Nandela?
Nilimkuta amenasa kwenye miba, kwa hiyo ndo nilikuwa namtoa.
Kwani wewe jukumu lako ni kumlinda Zumo au Malkia Nandela?
Na hata wewe pia jukumu lako sio kunihoji mimi maswali, ni kujiandaa na sherehe za mavuno. Alafu mtu pekee anapaswa kuniuliza hayo maswali ni Faru wa Zamba na sio wewe.
Anita bab, Anita bab, Anita. Ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale, ahene ma, ma, tale.
Ahene mantare kitana.
Ahena Mantale Zala, msaidizi wa Ngalewa.
Amani iwe kwako pia.
Samahani, nilikuwa nakuja kuangaliwa kuhusu ile swala la kakaangu na mke wake. Vipi, amesharudi nyumbani?
Hapana, mtabiri mkuu Ngalewa hayupo, ametoka kwa sasa.
Kuna maneno mengi nayasikia kuhusu swala la kakaangu na mke wake. Kuna wengine wanasema amekufa, wengine amepotea, wengine wanasema ameolewa na mwanaume mwingine. Nahitaji macho ya Ngalewa ili kulithibitisha hili.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Ngalewa hayupo, na hivi sasa tunavyozungumza yupo njiani anasafiri. Hatakuwepo ndani ya himaya ya Mantale kwa muda kidogo.
Je, kuna namna unaweza kunisaidia hata wewe? Tafadhali nisaidie, kakaangu anateseka.
Nipatie mkono wako. Wifi yako hajafa wala hajapotea, na hata hivyo hajaolewa na mwanaume mwingine, lakini ndugu zake wameamua kumficha kwa sababu hawataki mahusiano kati ya kaka yako na yeye.
Naomba basi unielekeze alipo, au tufanye nini tuweze kumpata?
Hapana, nimeshakupa njia. Sehemu iliyobaki ni kwa ajili yenu. Mimi sina uwezo wa kukusaidia zaidi ya hapo.
Ndona mazi kamaso, ndona moto waluhalu, lelo ngenda mbeka.
Chifu wangu, hivi ni kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Hebu ona Malkia Nandela. Amekuja juzi tu yule binti mdogo, sasa hivi ana mimba. Mimi mke wako ambaye tumedumu kwenye ndoa miaka mingi, sina hata mimba ya kusingiziwa. Chifu, hivi unaona hii ni haki kweli? Kwa nini unanifanyia hivi lakini haunipi muda wa kutosha? Ukija hapa dakika 2 unaondoka. Chifu, kwani nimekukosea nini mume wangu? Kwa nini unanitesa lakini? Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unaniletea aibu ndani ya himaya?
Nzura malkia wangu, kumbuka kwamba mimba haingii kwa kukutana mimi na wewe kila siku. Hata nikikutana na wewe mara moja kwa wiki, ungekuwa kuzaa, ungekuwa tayari umeshashika mimba. Labda nikupe ushauri tu, ungefanya utaratibu wa kumuona mkunga ili aweze kutazama kuhusu afya yako ya uzazi. Nadhani itasaidia zaidi.
Mtukufu wangu, mimi nimeshindwa kukaa nyumbani mwenyewe. Mtoto wako anakuhitaji.
Nandela, hebu jaribu basi kuwa na chembe ya huruma we binti mdogo. Eh? Kwani mimi nimekukosea nini? Haujui kwamba leo ni zamu yangu? Kwa nini unanifanyia hivi lakini we binti?
Nzura, siwezi kuzungumza na wewe kwa maana hujawahi kubeba mimba hata kwa bahati mbaya. Ungekuwa umewahi kubeba mimba, ungeelewa ni wakati gani napitia. Nimemfuata mume wangu, mtoto wake anamhitaji. Hivyo ni bora ungekaa kimya.
Nzura malkia wangu, kwa muda niliokaa kwako unatosha sasa. Si unasikia? Nandela kanifuata, kasema mtoto aliyopo tumboni ananihitaji. Kwa hiyo lazima niende nikamhudumie mwanangu. Tutaonana baadaye.
Si uliniambia Kitana yupo hapa?
Eh?
Yuko wapi?
Ameondoka. Alikuwepo hapa.
Manyakenda, nataka nimuone Kitana. Yuko wapi?
Mtukufu Zuu, na kuapia kabisa kwa jina la miungu, Kitana alikuwepo hapa, Na mwenzie alikuwa amekaa pale. Nimeona kabisa mimi kwa macho yangu mawili. Jamani, Kitana. Kitana kaenda wapi? Au kaenda kula? Au kaenda mtoni? Atakuwa kaenda kuoga, siete?
Sasa waniuliza mimi? Usinifanye mtoto mdogo kwa ajili ya kunidanganya. Adhabu yako utakayoipata utatoa mara mbili ya 50% ya mazao.
Mara mbili? Mtukufu Zumo. Jamani, hebu nisamee basi. Nisamee mtukufu Zumo. Hiyo mara moja yenyewe siwezi. Mara mbili. Mara mbili. Mtukufu Zumo unanionea.
Mayakenda, inatosha. Tekeleza adhabu yako, na siku nyingine usije ukarudia tena kunidanganya.
Sikia sasa. Basi ngoja nikupeleke labda yuko kule. Waga wanakaa sehemu nyingine ile kule, au tukamwangalie mtoni. Basi nakuomba leo niko tayari nizurure na wewe mpaka tumpate Kitana. Sawa? Mimi nimejitolea, nakuomba mtukufu Zumo usifanye hivyo. Mtukufu Zumo. Mtukufu Zumo. Asa ameenda wapi? Unaona sasa amenifanya sasa hivi habari zangu zinaonekana hazina uhakika, wakati habari zangu ni za ukweli na uhakika. Hizo 50% zenyewe zilikuwa zinanishinda. Sasa hivi mara mbili. Mara mbili. Jamani, nimejitafutia matatizo mara mbili. Sikubali. Sikubali, nahakikisha Kitana mpaka nimpate alipo. Leo sitorudi nyumbani.
Jambo, jambo, jambo.
Unajua Gisela, wewe ni mwanamke mrembo ambaye unazidi kunivutia kadri siku zinavyozidi kuongezeka sasa. Lakini pia natamani niweze kufika hata kwa mzee Maregese na niweze kukutolea mahari na uwe wangu wa halali. Vipi hiyo siku utajisikiaje?
Yaani nashindwa kuisubiri hiyo siku. Yaani nitajihisi mwanamke wa pekee sana.
Hakika wewe ni wa pekee sana, wa pekee zaidi ya hicho unachokifikiria.